Us pray.
Na tuombe.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Almighty God, dear Heavenly Father,
Baba mpendwa uliye juu mbinguni,
we come before you to worship you and praise you.
twaja mbele zako kukuabudu na kukusifu.
You are the King of kings.
Wewe ndiye mfalme wa wafalme.
You created everything out of your authority.
Uliumba kila kitu kutokana na mamlaka yako.
You love us with everlasting love.
Unatupenda na upendo wa milele.
Out of love,
Kutokana na upendo
you gave Jesus to come and die for us.
ulimtoa Yesu Kristo aje na kufa kwa ajili yetu.
For this we are thankful.
Na kwa hili tunakushukuru.
Now, Heavenly Father,
Na sasa Baba wetu wa mbinguni,
we draw near to you
twakaribia karibu nawe
and praise you and say, thank you for choosing us to be your children.
na kukusifu na kusema ya kwamba ni asante kwa kuchagua sisi tuwe watoto wako.
Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
out of your love,
kutokana na upendo wako
you gave plan of salvation
ulitoa mpango wa wokovu,
so that we people who are far from you,
kwamba sisi watu tuliokuwa mbali nawe,
out of sacrifice of Jesus Christ, we can come near.
kutokana na dhabihu ya Yesu Kristo tuweze kuletwa karibu nawe.
You give us a nourishment for our spirit through your word.
Unatupatia lishe ya nafsi zetu kupitia kwa neno lako.
Now, Father, we have another opportunity to come before you.
Na sasa tunayo nafasi nyingine ya kuja mbele zako.
We request that you come and talk to us.
Tunakuomba uje na unene nasi.
Give us grace that we understand in the right way.
Tupe neema ili tuweze kuelewa kwa njia inayofaa.
Give us new joy, new hope and strength.
Tupatie furaha kubwa, tumaini mpya na nguvu mpya.
Heavenly Father, we pray for those who are suffering.
Baba wetu wa mbinguni, tunawaombea wale wanaoteseka.
They go various afflictions.
Wanapitia magumu kadha wa kadha.
Allow, Heavenly Father, they feel your love.
Wawezeshe waweze kuhisi upendo wako.
Heavenly Father, now come and talk to us.
Baba wetu wa mbinguni, sasa njoo unene nasi.
We seek intimate connection with our blessing bearers.
Tunatafuta ushikamano wa karibu na ubebaji wa baraka wetu.
Let their prayer cover us.
Wezesha maombi yao yatufunike.
And this special day, Heavenly Father, let us have a blessed experience with you.
Na katika siku hii spesheli tuwezeshe tuwe na tukio la baraka pamoja nawe.
For this we pray in the name of Jesus Christ.
Na kwa hili twaomba kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
My very dear brothers and sisters in Christ,
Wapendwa kina kaka na dada katika Kristo,
I bring to you the greeting of love from our district apostle.
nawaletea salamu za upendo kutoka kwa mtume wetu wa wilaya.
And our text ones of today come from the book of Hebrews chapter 13. We shall read verse 12 and 13.
Na somo letu linatoka kwenye waraka kwa Waebrania mlango wa 13, tutasoma mstari wa 12 hadi wa 13.
Therefore Jesus also, that he might sanctify the people with his own blood, suffered outside the gate. Therefore, let us go forth to him outside the camp, bearing his reproach.
Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake.
Yesu atambua kazi yake kwetu na kuleta neema yake pale penye dhambi. Nakuja Bwana, nakuja kwako, nioshe kwa damu yako. Yeye ndiye shahidi wa mioyo safi, tukiomba kwa imani atatusikia. Nakuja Bwana, nakuja kwako, nioshe kwa damu yako.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa kina kaka na dada,
today worldwide people are celebrating the death of Jesus Christ.
leo ulimwenguni kote watu wanasherehekea kufa kwa Yesu Kristo.
To help us to understand more,
Ili kutusaidia kuelewa zaidi,
we shall have a Bible reading.
tutakuwa na kusoma kutoka kwa Biblia. Kusoma kwetu kunatoka kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 53 mstari wa 3 hadi wa 12. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake. Ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari. Na kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, hatahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
The choir can sing.
Na sasa tutasikia kutoka kwa waimbaji.
My faith has found a resting place, not in device or creed. I trust the ever-living One, His wounds for me shall bleed. My great physician heals the sick, the lost he came to save. For me his precious blood he shed, for me his life he gave. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died and that he died for me.
My very dear brothers and sisters,
Wapendwa kina kaka na dada,
today is a special day of Good Friday,
leo ni siku spesheli ya Ijumaa Kuu,
where we remember the death of Jesus Christ,
mahali ambapo tunakumbuka kifo cha Yesu Kristo
who died for our salvation.
ambaye alikufa kwa ajili ya wokovu wetu.
Now, from the Bible text we have read and from the Bible reading,
Kutokana na somo ambalo tumesikia na somo la Biblia,
we get the image of what happened.
tunapata taswira ya kile kilichofanyika,
That Jesus also gave his life for our salvation.
kwamba Yesu Kristo pia alitoa uhai wake kwa ajili ya wokovu wetu.
And this happened in the same way that people were used to the custom.
Na hii ilifanyika kama vile watu walikuwa wamezoea zile matukio ya kila siku.
During the time of Moses,
Wakati wa Musa,
those who were cast, the criminals,
wale ambao walikuwa wametengwa, yani wale wahalifu,
they were executed outside the camp.
walikuwa wanauliwa nje ya lango.
The animals that were sacrificed for atonement of people's sin,
Zile Wale wanyama ambao walikuwa wanaletwa kama dhabihu ya kuwaondolea dhambi watu,
they were also burned outside the camp.
pia hizo zilichomewa nje ya kambi.
So now Jesus comes and it happened the similar manner.
Na Yesu Kristo anakuja na inatendeka vile vile.
Now they took him outside the gate
Na sasa wakamtoa nje ya lango
and they went and crucified him at Golgotha.
na wakaenda wakamsulubisha kule Golgotha.
This event has a symbolic meaning,
Hii tukio linalo maana ya kindani,
unlike those other ones which were done before for animals.
kinyume na yale ambayo yalitendeka kwa wanyama,
That Jesus wanted to give us salvation out of his life.
kwamba Yesu Kristo anataka kutupatia wokovu kutokana na uzima wake.
Now there are some events that happened during the time Jesus was crucified,
Na kuna matukio ambayo yalitendeka wakati Kristo aliposulubishwa,
and there are few that are worth of mentioning.
na kuna machache ambayo tungependa kuyataja.
The inhabitants of Jerusalem rejected Jesus and people.
Wale wakaazi wa Yerusalemu walimkataa Yesu Kristo,
They were bitter.
walikuwa na machungu.
When the Pilate asked,
Wakati Pilato aliuliza,
"What do you want me to do with Jesus? Because I found he has no sin."
mnataka nimfanyie nini huyu Kristo, kwa maana nimepata kwamba hana hatia?
Now the crowd responded, "Crucify him."
Na watu wakapiga kelele kwa kusema kwamba msulubishe.
He presented also an opportunity that he took the notorious criminal,
Na hii ilileta nafasi nyingine kwamba walimchukua mhalifu mwingine
Barabbas.
Barabas,
And then he asked, between the two, whom do you want me to flee according to the custom of that time?
na akawauliza, kati ya hawa wawili ni nani ambao mngependa nimwachilie kulingana na mila za wakati huo?
They just shouted, they want him to release Barabbas.
Na wakapiga kelele wakisema kwamba aachiliwe yule Baraba.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa kina kaka na dada,
why are they all against Jesus?
kwa nini wote walikuwa kinyume na Yesu Kristo?
Now, Jesus and presented the way to salvation.
Yesu Kristo alikuwa ameleta njia ya wokovu,
That the only way is to believe in Jesus Christ for eternal life.
kwamba njia pekee ni kumwamini Yesu Kristo ili kupata uzima wa milele.
They were disappointed of that teaching,
Na hayo mafundisho yaliwakasirisha,
for they believed observing the law,
kwa maana waliamini kwamba kutii sheria
it guarantees salvation.
ilikuwa ni hakikisho la kupata wokovu.
And therefore, bring the element that the only way to salvation is believing in Jesus, they were very much annoyed of that.
Na sasa ikileta hii kwamba njia yoyote ya kupata wokovu ni kumwamini Yesu Kristo, hilo liliwakasirisha.
He also presented that criminals, the sinners, they need grace, not punishment.
Na kwamba alifundisha kwamba wale wenye dhambi ama wakosaji wanahitaji neema, sio adhabu.
Now that teaching was contrary to what Jesus taught and demonstrated to people how God is.
Na hiyo ilikuwa ni kinyume na vile Mungu Yesu alifundisha na vile Mungu alivyo.
Now, Jesus shown that the criminals, they need to be freed.
Kwamba Yesu alionyesha kwamba wale wakosaji wanahitaji kuwekwa huru.
Now, he was a friend to tax collectors.
Yeye alikuwa rafiki wa wale watoza ushuru.
He was friend to sinners.
Yeye alikuwa mrafiki wa wenye dhambi,
That meant people angry.
na hiyo ilifanya watu wakasirike naye.
Now, they also wanted to make him the king.
Na vile vile watu walitaka kumfanya mfalme,
But Jesus then said, "My kingdom is not of this world."
lakini yeye akasema kwamba ufalme wangu si wa ulimwengu huu.
In one incident, when he fed the 5,000,
Katika tukio moja pale alipowalisha wale 5,000,
now the crowd wanted to make him the king by force.
Makutano walitaka kumfanya mfalme kwa lazima,
And then Jesus sensed
na Yesu Kristo akihisi hilo
and he fled to the mountain.
na akaondoka pale akaenda milimani.
So also when they received him in Jerusalem,
Pia walipompokea kule Yerusalemu,
during the triumph entry,
katika kule kuingia kwake kwa kishindo,
they wanted to make him the king.
walikuwa wanataka kumtawaza kuwa mfalme,
But Jesus had come for another mission,
lakini Yesu Kristo alikuwa amekuja kwa ajili ya tukio lingine,
just to give people salvation.
ili kuwapa watu wokovu.
The people reproached Jesus during his time of his death.
Watu walimkemea Yesu wakati wa kufa kwake.
Now, look at the chief priest,
Tumtazame yule kuhani mkuu,
the scribes and the elders of the people.
waandishi na wazee wa watu walimwambia,
They told him, you believed in God.
wewe ulimwamini Mungu,
Now let God release you from the cross.
sasa wacha Mungu akuokoe kutoka kwa msalaba.
Even the passerbys who found him on the cross,
Hata wale wapita njia walipompata pale msalabani
they said, you said you would destroy the temple and build it in 3 days.
walisema kwamba ulikuwa umesema kwamba utaharibu hekalu na kuijenga katika siku 3,
Now you can save yourself, then get yourself from the cross.
na unaweza kujiokoa ujiondoe kwenye ule msalaba.
They approached Jesus.
Walimkemea Yesu.
Now that was the events that happened during the time that Jesus was crucified.
Na hayo ndio yale matukio ambayo yalifanyika wakati wa kusulubishwa kwa Yesu Kristo.
Now, in our passage where we read,
Na katika andiko ambalo tumesoma
it says that therefore, verse 13, therefore let us go forth to him.
mstari wa 13 nasema, basi tutoke tumwendee nje.
So this now comes to us, my dear brothers and sisters,
Na hii inakuja kwetu wapendwa kina kaka na dada,
that let us go to Jesus.
tumwendee Yesu.
Now, going shows movement,
Kwenda inaashiria hali ya kutembea
moving from one location to another.
kutoka kwenye eneo moja kwenda nyingine.
Now, this is not physical movement,
Hii si ile kutembea ambayo kunaonekana,
but our hearts.
lakini kwa njia ya mioyo yetu.
Coming to Jesus is believing in Jesus.
Kuja kwa Yesu ni kumwamini Yesu.
That is what we have read. Therefore, let us go forth to him.
Na hivyo ndio tumesoma kwamba kwa hivyo tumwendee.
So, we need, out of no doubt,
Tunahitaji bila tashwishi yoyote
that there is no salvation in any other name other than Jesus Christ.
kwamba hakuna wokovu katika jina lingine ila jina la Yesu Kristo.
And that is the only way.
Na hiyo ndiyo njia pekee.
And Jesus shown this.
Na Yesu Kristo alionyesha hili
During the time Jesus was crucified,
wakati Kristo aliposulubishwa.
one of the criminals,
Mmoja wa wale wahalifu
he accused the other who told Jesus,
alimkemea ule mwingine ambaye alikuwa amemwambia Yesu,
if you are the Christ, save yourself and save us.
kama wewe ndiyo Kristo, jiokoe wewe mwenyewe na utuokoe.
But the other criminal,
Lakini ule mhalifu mwingine
he said, don't you know we have been sentenced according to our deeds?
alisema, wewe haujui kwamba sisi tumehukumiwa kwa sababu ya makosa yetu,
But the Son of God
lakini mwana wa Mungu
has done no sin.
yeye hajatenda dhambi.
And this man or this criminal expressed the desire,
Na huyu mhalifu akaonyesha ile tumaini lake
and he told Jesus,
na akamwambia Yesu Kristo,
Jesus, remember me when you come in your kingdom.
akamwambia kwamba Yesu, nikumbuke utakapokuja katika ufalme wako.
The Lord responded,
Na Bwana akamjibu,
today I shall be with you in paradise.
leo utakuwa pamoja nami katika paradiso.
Now, the Lord offered salvation to the criminal who believed in him.
Sasa Bwana alitoa wokovu kwa ule mhalifu ambaye alimwamini.
And therefore, my dear brothers and sisters,
Na sasa wapendwa kina kaka na dada,
During the time of remembering of Good Friday,
Katika wakati huu tunapokumbuka Ijumaa Kuu,
just as our passage has also indicated to us, let us therefore come to Jesus, reinforce our belief in Jesus.
na kama vile somo letu limetuambia tuje kwa Yesu, wacha tutie mkazo katika ile imani yetu katika Kristo.
And there is no any other way. You cannot get salvation through good acts.
Hakuna njia nyingine, huwezi kupata wokovu kupitia kwa matendo mema.
It's through the belief of Jesus Christ.
Ni kupitia tu kumwamini Yesu Kristo.
Now also we come to Jesus and embrace his teaching.
Na sasa tuje kwa Yesu na tupokee mafundisho yake.
Now, the sinners needs grace like ourselves.
Wenye dhambi wanahitaji neema kama sisi.
And Jesus also wants us also, we take this to our heart. That is a way of coming to him.
Na Yesu Kristo anataka sisi tuchukue hii katika mioyo yetu, kwa maana hii ndio njia ya kuja kwake.
Those who have wronged you,
Wale ambao wametukosea,
he says not to forgive them 7 times 70,
inatuambia tuwasamehe mara 7 70,
but it shows many times.
lakini inamaanisha tuwasamehe mara nyingi.
And now the passage was telling us moving outside the camp.
Na somo limetuambia tuondoke kwenye kambi.
Now there is a joy that or satisfaction we get when those who have wronged us are punished.
Kuna ule kuridhika ambao tunapata wakati wale ambao wametukosea wanaadhibiwa.
That is one camp.
Hiyo ni kambi moja.
But the Lord tells us, let us move from there
Lakini Bwana anatuambia tuondoke kwa hiyo kambi
and then see those who are in error, they also need grace.
na kuona kwamba wale ambao wamekosa pia wanahitaji neema.
And there is much peace when we forgive those who have also wronged us.
Na kuna amani kubwa wakati tunawasamehe wale ambao wanatukosea.
Now, my dear brothers and sisters,
Na sasa kina kaka na dada,
there are many tribulation and affliction in the world.
kuna mateso na shida nyingi katika dunia.
Now, there is this longing that the Lord should come and establish order and stop those things that are hurting your people.
Na kuna hili tumaini kwamba Bwana aje na ili aweze kukomesha yale mambo ambayo yanawatesa watu wetu.
Let us think of the pandemic of Corona.
Na tufikirie janga tulilo nalo la corona.
We all plead that if it's God will, let this pandemic get away.
Sisi zote tunaomba na kulia kama ni mapenzi ya Mungu ili janga liweze kuondolewa.
There are also other personal things that we feel Jesus should intervene immediately.
Na kuna mambo yetu ya kibinafsi ambayo tunahisi kwamba Yesu Kristo aingililie katikati mara moja.
But my dear, my dear brothers and sisters,
Lakini wapendwa kina kaka na dada,
our focus needs to be we pray that the Lord Jesus come and take us home.
cha muhimu ni kwamba tuweze kuomba kwamba Bwana Yesu njoo utuchukue nyumbani.
In verse 14, he says that, for I have no continuing city, but we seek the one to come.
Katika mstari wa 14 anasema kwamba maana hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
So let us now focus to that.
Kwa hivyo sisi tuwazie na tukazie macho yetu katika hilo.
The Lord says, when I come,
Bwana anasema kwamba atakapokuja
then he will take us to be his bride.
atatuchukua sisi tuwe biharusi wake,
And then he says, he will serve us.
kwamba atatutumikia
Then afterwards come and establish the 1,000 years of peace.
na baadaye kuja kuanzisha ufalme wake wa miaka 1000 ya amani.
And he says, that time our joy will be complete.
Na anasema kwamba wakati huo furaha yetu itakuwa imekamilika,
And things that we have gone through,
na mambo yale ambayo tumeyapitia
we shall not remember anymore.
hatutayakumbuka tena.
That is now the focus. That's what the Lord Jesus wants.
Hiyo ndio la muhimu, na hilo ndilo lile Yesu Kristo analolitaka.
The criminal also gives us that indication.
Na ule mhalifu anatuonyesha mtazamo huo.
He is on the cross,
Yeye yuko msalabani,
but he is focusing ahead of his what is to endure forever.
lakini macho yake yanatazama kile ni cha milele.
That is where he was Just saying, my Lord, remember me when you come in your kingdom.
Na ndio maana akasema kwamba Bwana wangu, nikumbuke utakapokuja katika ufalme wako.
So this time we look at the death of Jesus
Na wakati huu tunatazama kifo cha Yesu Kristo
as to now long for that the Lord Jesus come and take us home.
tukiwa na ile hamu na mtazamo kwamba njoo Bwana utuchukue nyumbani.
Now, the ending verse of where we have read,
Na kumalizia pale mahali tumesoma ile mstari wa mwisho,
it says that get outside the camp and bear his reproach.
tumwendee nje ya kambi tukichukua shutumu lake.
Now we have to bear the cross.
Sasa itabidi tubebe msalaba.
You see, when for sure we forgive those who torment us,
Kwa kweli wakati tunapowasamehe wale wanaotutesa,
that is one way to carry Jesus' cross.
hiyo ndiyo njia moja ya kuubeba ule msalaba wa Yesu.
Jesus demonstrated when he was at the cross,
Yesu alionyesha hili alipokuwa pale msalabani
and he said his purpose.
na akasema madhumuni yake.
When they crucified him,
Walipomsulubisha,
when they tortured him, he said, my Father,
walipomtesa, alisema, Baba yangu,
forgive them, they don't know what they do.
wasamehe kwa maana hawajui walitendalo.
So, my dear brothers and sisters,
Kwa hivyo wapendwa kina kaka na dada,
we need to take this cross.
tunahitaji kuchukua huu msalaba.
When we were baptized,
Tulipobatizwa
and many other blessings that we give, we come in the congregation, we found that the old Adam need to die.
na matukio mengine ya baraka tunayopokea katika kusanyiko, tulihapa kwamba yule Adamu wa kale anapaswa kufa.
Now, things that God get us satisfaction, but it's not the will of God. We need to move from that camp.
Yale mambo ambayo yanatuletea kuwa na hali ya kuridhika lakini ambatane na mapenzi ya Mungu, inabidi tuondoke kwa hiyo kambi.
When the Lord preached in the mountain,
Wakati Bwana alipohubiri pale mlimani,
he said, you'll be despised.
aliwaambia kwamba mtakemewa,
Just as also they did also to the prophet,
vile walivyowakataa wale manabii,
and also they did to him.
hivyo hata wakamtendea yeye.
So the affliction that we go through,
Kwa hivyo yale mateso tunayoyapitia
now we need to bear.
inabidi tuyavumilie.
At times you can be removed from this WhatsApp group or social groups,
Wakati mwingine unaweza kupata kwamba umeondolewa kwenye kikundi cha hizi mitandao ya kijamii,
either out of your contribution for your faith, what you stand for.
pengine kutokana na mazungumzo yako kuhusu imani yako na yale ambayo unasimama nayo.
Remember, they despise the Lord.
Lakini kumbuka kwamba walimkataa Bwana.
So let us carry this cross.
Kwa hivyo tubebe huu msalaba
When we remember in many countries, people are discriminated out of their faith in Jesus.
tukikumbuka kwamba katika nchi nyingi watu wanabaguliwa kwa misingi ya imani yao,
They are also persecuted.
na vile vile wanateswa.
So each one has sort of persecution of some kind because of the faith.
Kwa hivyo kila mmoja anapitia kwa njia ya mateso kwa sababu ya imani yake.
For us is that we need to carry this reproach
Na sisi kwetu inabidi tubebe huku kukataliwa,
and our faith in Jesus be rooted until he comes.
na imani yetu katika Yesu Kristo iwe ya msingi mpaka atakaporudi.
We are called to be faithful until death.
Sisi tumeitwa tuwe waaminifu mpaka mwisho.
Then he says he also gives us a crown of life.
Na anasema kwamba atatupa taji ya uzima.
Amen.
Amen.
Now, my dear brothers and sisters,
Wapendwa kina kaka na dada,
we have another opportunity to be forgiven our sins.
tunayo nafasi nyingine ya kupata msamaha wa dhambi.
But just as we have been invited to come forth to him,
Kama vile tulivyoalikwa tuje kwake,
and the example of one of the thieves who believed in Jesus,
na mfano wa ule muhalifu ama mwizi aliyemwamini Yesu Kristo.
one, he believed in Jesus, saying he is a son of God,
Mmoja aliamini Yesu Kristo akasema ni mwana wa Mungu,
and said they are convicted justly.
Na akasema kwamba wao wamehukumiwa kwa haki yao.
And then when he expressed that the Lord remembers him when he comes in his kingdom,
Lakini alipokiri kwamba Bwana amkumbuke atakapokuja katika ufalme wake,
the Lord promised him, even today I will be with you in paradise.
Bwana alimwahidi kwamba hata leo atakuwa naye katika ufalme.
We have an opportunity also to look unto ourselves and realize where we have gone astray.
Pia nasi tunayo nafasi ya kujitazama na kuangalia ni mahali wapi tumeenda kando.
And when we come to Jesus,
Na tunapokuja kwa Yesu,
as Jesus demonstrated, he came to forgive us our sins.
kama vile Yesu Kristo alionyesha, alikuja ili atusamehe makosa yetu.
Then when we do that,
Na tunapofanya hivyo,
our Lord Jesus forgives our sins.
Bwana wetu Yesu Kristo anatusamehe makosa yetu.
So in preparation,
Na ili kujiandaa,
we shall sing the hymn of repentance.
tutaimba wimbo wa toba.
Let us now raise up and pray the prayer that the Lord taught us.
Na sasa tusimame tuombe sala tuliyofundishwa na Bwana wetu
In Swahili.
katika lugha ya Kiswahili.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na ututie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. I proclaim unto you the glad tidings
Ninawaletea habari njema
in the name of our Lord Jesus Christ, the Son of living God.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Your sins are forgiven,
Dhambi zenu zimesamehewa,
and the peace of risen one
na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote.
abide with you. Amen.
Amen.
Our dear Heavenly Father,
Baba yetu uliye mbinguni,
we are thankful for your love.
tunakushukuru kwa upendo wako.
We are thankful that Jesus died for us
Tunashukuru kwa maana Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu
and gave us the opportunity to be closer to you,
na akatupatia nafasi ya kuwa karibu nawe,
that we can call you our Father.
kwamba tunaweza kukuita Baba yetu.
We are thankful, Heavenly Father, for the sacrifice of Jesus Christ.
Tunashukuru kwa sababu ya dhabihu ya Yesu Kristo.
We are thankful that also you have forgiven us our sins
Na pia tunashukuru kwa maana umetusamehe dhambi zetu
and taking the burden of guilt away from our souls.
na kutuondolea hili mzigo wa uhalifu mbali na sisi.
Thank you, Heavenly Father, for this grace.
Asante Baba yetu wa mbinguni kwa neema hii.
Now, Heavenly Father, you know the circumstances that your children live.
Sasa Baba yetu wa mbinguni, unajua yale mazingira watoto wako wanaoishi.
And we offer ourselves and them to you, that Lord Jesus, care for us.
Na sasa tunajipeana tukiwapeana kwako kwamba uwashughulikie.
We know you are with us.
Tunajua kwamba uko pamoja nasi.
No matter what sort of persecution happen in each one's life,
Haijalishi ni mapito gani tunayopitia katika maisha yetu.
you died out of love.
Ulikufa kutokana na upendo.
And you demonstrated to us you love us.
Na hiyo ukaonyesha kwamba wewe unatupenda.
For this we pray in the name of Jesus Christ.
Na hii tunaomba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
We can hear the music.
Tunaweza kusikia wimbo.
Let us all raise and pray our closing prayer.
Na tusimame zote tufunge kwa maombi.
Our dear Heavenly Father,
Baba yetu uliye mbinguni,
we are thankful that it's possible for us to gather together through this media.
tunashukuru kwamba inawezekana kwetu kukutana kupitia kwa mtandao huu.
We are thankful out of death of Jesus Christ.
Tunashukuru kwamba kutokana na kifo cha Yesu Kristo
Heavenly Father, we are came back to you.
tuliweza kukurudia.
Now there are many who are suffering, Heavenly Father.
Kuna wengi wanaoteseka, Baba yetu wa mbinguni.
We pray that Lord Jesus, let them experience your love and help.
Tunaomba kwamba wawezeshe wahisi upendo wako na msaada wako.
The others who are willing to be connected but it's not possible.
Kuna wengine wanataka kuunganishwa lakini haiwezekani.
We pray that your grace and comfort also find them.
Naomba kwamba neema yako na tulizo wako uweze kuwafikia.
We pray for the young children.
Tunaombea watoto wadogo, wabariki.
Bless them. We pray also for many who sacrifice for your work.
Tunaombea hata wengi wanaojitolea kwa ajili ya kazi yako.
We remember the ministers and those have other appointment and commission to do in the congregation.
Tunaombea watumishi na wale ambao wamekabidhiwa majukumu mbalimbali katika kusanyiko,
And all brothers and sisters,
na ndugu na dada wote.
help us, our faith to come to completion.
Tusaidie imani yetu iweze kukamilika.
Now we brought the offering.
Na sasa tulileta sadaka zetu.
Heavenly Father, we pray that let there be increase your blessing.
Baba, tunaomba kwamba wezesha kuwe na uzidisho wa baraka.
And also this situation we are going through,
Na pia katika kipindi hiki tunachopitia,
whenever is your will, Heavenly Father, we pray that we can have the normal life.
ikiwa ni mapenzi yako, tunaomba tuwezeshe tuwe na maisha ya kawaida.
But we pray that your will is always best for us.
Lakini tunaomba kwamba kila wakati mapenzi yako ndiyo muhimu kwetu.
Now, Heavenly Father, there are many other things that we can bring to you,
Na Baba yetu wa mbinguni, kuna mengi tunaweza kuleta mbele yako,
but all this we lay them unto you, for you care for us.
lakini hayo yote tuweka mbele zako kwa maana wewe unatujali.
In the name of Jesus Christ we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen.